Mimi kwa jina naitwa Tekla Sylvester, napenda kumshukuru Mungu kwa neema ambayo ameniwezesha kuniokoa. Mimi nilikuwa katika dini nikiabudu sanamu, nilikuwa nikipenda sana sanamu. Hata pale ambapo mtu alikuwa akigusa sanamu, ndani ya moyo wangu nilikuwa nikiugua. Lakini baada ya kulijua neno la Mungu, Mungu akaniokoa. Ninamshukuru Mungu katika jina la Yesu. Jambo la pili, ninapenda kumshukuru Mungu kwa kunilinda mwaka mzima, kunilipia bima ya afya. Ninamshukuru Mungu sana, maana wengine wanalipiwa bima ya afya na ndugu zao na waume zao na kazi zao, lakini mimi Bwana Yesu ameweza kunilipia bima. Na jambo la tatu, ninamshukuru sana mume wangu Yesu ambaye amenijengea nyumba hapa nilipo, nina nyumba, ninamshukuru Mungu. Na jambo la nne, ninamshukuru Mungu sana kwa kuniokoa zaidi sana, kuniweka katika kanisa hili la Kanaani, maana nimeijua kweli, ninamtumikia Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu na mama yangu, wamenilinda, wamenitunza katika roho. Ninamshukuru Mungu sana dada yangu Liberata, mahali alipo Mungu amwezeshe. Ninamshukuru Mungu sana dada Edita ambaye alinifuatilia nikiwa mchanga, ninamshukuru Mungu sana. Pia ninawashukuru sana walimu wangu wa ufuatiliaji ambao ni Seve pia. Na jambo jingine, ninamshukuru Mungu kwa kuniinua. Kwa kweli nilikuwa sijawahi kuvaa hivi. Haleluya. Lakini namshukuru Mungu baada ya kuniokoa nikavaa suti. Ninamshangaa Bwana. Hata nyumbani kuna mtu mmoja alikuja akasema, "Tekla, naomba unikope 200,000." Nikasema huyu ni Yesu katika jina la Yesu.